Hey, mambo vipi mfaji wetu wa Fetty Media? Ni muda mwingine tena bila kuchokana tunakutana katika mitaa hii hapa katika empire yetu wana Fetty Media, tunakuja tuna enjoy, tuna have fun and then tuna go na kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kutuingizia kipato, ili kwa siku nyingine tena tuzidi kukutana hapa Fetty Media, kwa sababu pesa ndio kila kitu, asikwambie mtu. Tufanye kazi kwa bidii kabisa na tuendelee kuwa na muda mzuri kabisa wa kuwa na Fetty Media bana. Nisikucheleweshe sana utamu ambao nikusogezea kwa siku ya leo au vitu viwili vitatu ambavyo nimekusogezea siku ya leo baada tu ya mechi ya watani wa jadi kuchezwa jana. Baada ya kucheza jana bana, kuna mambo mengi sana yameibuka. Ni yapi hayo? Basi fuatana nasi moja kwa moja ukapate kuyajua mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea kwa siku ya jana na asubuhi ya leo. Tumetokea taarifa nyingi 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 sana ambazo kiukweli kama mfuatiliaji wa masuala hayo ya mpira utakuwa umeyapata kivilivyo kabisa kabisa. Cha msingi ni wewe kuwa na muda wako mzuri kabisa tulivu, tega sikio, tupe macho na nini, ili mradi tu uweze kupata habari kiuhakika na sehemu tulivu upate kuzinyaka. Subscribe and turning on notification kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kupata habari zetu kwa uharaka. Itakuwezesha kupata habari kwa haraka pasi kuhangaika kwenda kusearch kufanya nini, utakuwa unajipotezea muda. Na kitu kingine ni wasanue kwamba Fetty Media tuna contain vitu vyote, michezo, entertainment, music na nini, lakini pasi kusahau masuala ya mikasa. Tunarudi katika jamii kwa kuja kuwaletea vipindi au vitu fulani fulani kutoka mtaani na vinafanyika kwa jina simulizi au mikasa. So kama una mkasa wako wowote ule, wherever you are in Dar es Salaam, to check hizo namba ambazo tutakuwa tunaziachia hapo moja kwa moja utatupata Fetty Media, tuta communicate and utatuambia where you are, tutakuja, tuta make some interview kwa ajili tu kupata mawili matatu kutoka kwako. Aidha unahitaji ushauri, basi utapata ushauri kwa kupitia Fetty Media. Aidha unataka utoe ukawa inspire, uka inspiration, ukatoa inspiring kwa vijana na nini, basi moja kwa moja kitakuwa ni kitu kizuri kabisa. Niko na mwenzangu hapa kwa siku hii ya leo nzuri kabisa tulivu ya upepo mwanana baada ya kivumbi na jasho kumwagika pale uwanja wa Mkapa. Sijui kivumbi kivipi na mvua jana ilikuwa ni imenyesha nyesha, utakwenda kuelewa. Bana bro, mambo vipi?
Salama tusijui wewe ndugu mtangazaji.
Safi safi. Kabla ya kufika mbali kabisa, ningependa kujua mwenzangu ni mshabiki wa timu gani? Mimi pasi kujificha kwa kweli, mimi ni mshabiki wa Taifa Stars kindakindaki.
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba.
Ndio.
Kwanza umeamka ukiwa katika hali gani baada ya mambo yote ambayo kutokea pale jana? Lakini pasi kusahau ndugu yenu Kibu Denis kidogo alikuwa amewapa hata moja kufutia machozi. Ningependa kama kujua mshabiki wa Simba kindakindaki, kwanza matokeo ya jana ulikuwa umeyapokea vipi? Ulilalaje? Kama unavyojua kwenye masuala ya utani wa jadi kunakuwa na mambo mengi, matani hapa na pale, sehemu ambazo tunakuwa tunazipita, vijiweni na hata pia majumbani kwetu.
Mimi kiukweli siku ya jana, cha kwanza kabisa matokeo ya jana mimi niliyapokea vibaya. Yaani niliyapokea vibaya vibaya, yani vibaya vibaya haswa. Yaani sikuridhishwa kabisa na matokeo ya jana. Yaani sielewi kwanza ule mpira tulicheza kwa sababu kama unavyoona yani tuliheshimu, yani tuliwaheshimu Yanga kupita kiasi, tuliwazao kupita kiasi, afu kumbe wao walikuwa serious. Yaani kiukweli jana, kiukweli Simba umeniangusha, yani umeniangusha sana. Yaani yale sio matokeo ya kupata Simba, kupigwa 5. Yale sio matokeo ya Simba ninayojua mimi, sio Simba hili. Yaani jana umeniangusha kweli.
Basi moja kwa moja kuna kitu ambacho ningependa kunukuu ambacho alikuwa amekizungumza msemaji wa timu ya Simba Ahmed Ally, akazungumza kwamba kabla ya mechi kwamba Yanga ni timu kubwa ambayo tunashindana nayo, ni timu kubwa kimataifa, ni timu kubwa ambayo tukikutana nayo jasho huwa linatutoka. Kauli kama ile, na baada ya Simba kupigwa 5-1, wao una lipi la kujifunza kutoka kwa huyo msemaji wenu wa Simba?
Kwa mimi hapo, kwa mimi kama mimi, yani bado sijaona hata angesema kauli gani. Mimi kama mimi shabiki, na yani ninachotaka mimi kwenye timu yangu ni ushindi tu. Hata useme timu iwe ngumu, useme timu, ila mimi ninachohitaji ushindi. Pamoja kwenye mpira najua kuna matokeo mawili, kufungwa na kufunga. Mimi hilo sare silijui. Yaani mimi bora unifunge kuliko kutoa sare. Yaani bora unifunge. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kufungwa na kufunga. Pamoja kufungwa ipo, ila jana imenuma, sio kwa matokeo yale. Hatuwezi kufungwa 5. Yaani si Yanga kutufunga 5, yaani Yanga jana sio kutufunga 5 sisi. Bado yani sijalizishwa kabisa. Hizi ni dharau sana.
Kwa upande wako umeona makosa yako wapi, kwa kocha au wachezaji wenyewe?
Makosa yapo kwa wachezaji, sio kocha. Sababu kama unavyoona magoli yote tuliofungwa jana yote yametokea kati. Yaani magoli, hamna goli lilotokea pembeni, magoli yote yamefungiwa pale katikati. Mpira inapigwa, magoli yanafungiwa kati. Yaani katikati pale kulikuwa kuna space kubwa sana, wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanapitia kati. Hamna goli lilofungwa pembeni, magoli yote ya kati. Hata kama mimi ndugu mtangazaji, kama unaangalia mpira vizuri, magoli yote ya jana yote yalipitia pale katikati. Pasi zinapigwa, watu washinda kati. Mabeki jana pale walikuwa wanaondoka kina Che Malone, wanamwacha Inonga peke yake mpaka mara nili wachezaji wa juu wa katikati, viungo kuja kukaba chini huku, viungo mara katikati pale wanapoteana, mipira inapita, watu waje kushinda huku. Yaani makosa jana wachezaji wenyewe wanapanda sana juu, washinda kurudi huku nyuma. Sasa wewe wachezaji wa Yanga hapo wanne, Inonga peke yake na Heshima, wataweza kuzuia mpira?
Lakini pia kuna jambo ambalo kidogo lilikuwa limejiibua hapo, ni baada ya mashabiki kama unavyojua mtaani wanakwambia, mashabiki wa Yanga wanakwambia Simba alikuwa amechanganyikiwa tu baada ya bao la pili.
Kwa hilo mimi nakataa. Yaani mimi nakataa kabisa. Yaani mimi nilipoanza kuona mabadiliko makubwa sana ni pale tu alivyoanza kutoka Kibu Dennis. Alipoumia tu pale Kibu Dennis, naona pale ndo mpira ukaanza kuchanganya kabisa. Yaani pale sikuelewa kabisa. Sijajua Simba kwa yani wanacheza kwa pressure kubwa sana, wameshindwa kupiga pasi vizuri, wameshindwa kupiga mpira counter attack vizuri, wacheza tu yani ovyo ovyo tu wanabutua butua, tulina mpira yani pale tu yani hapo sijaelewa kabisa yani. Yani mpaka sijaelewa, mpaka nashangaa yani tumeweza kufungwa magoli yote pale. Hata kama goli la pili imeingia ila sio kufungwa magoli yote. Yani mimi ninachoniuma kufungwa wale magoli yote. Sio Simba ino ijue imefungwa magoli 5. Yani tumeweza, yani Mwarabu tumemkalisha kwao, Kajabu tumemkalisha. Tunafungwa na Yanga utopole magoli 5. Bado sana yani bado.
Lakini pia kuna watu ambao wamekuja kumwangushia hasira zao zote kipa wa Simba Aishi Manula.
Kwa hilo milo Aishi Manula kiukweli siwezi kumlaumu. Kwa sababu unavyojua, kama unavyojua yeye ni kipa na golini peke yake. Kama mmeshindwa wachezaji 10 wote kukaba mpira mmoja, yeye nani ambaye anaweza kutoka aache goli aje kuzuia huo mpira, wakati yeye kazi yake ni kuzuia huo mpira akiwa golini? Sasa kama wachezaji 10 ndani wote imepitwa, yeye mmoja anazuiaje mpira? Vitu vingine tuwajiulize yeye wenyewe, yeye peke yake kwa wachezaji wawili anazuiaje mpira kama 10 wote wameshindwa? Vitu vingine tu vya kuangalia ni wenyewe, kwa sababu mpira wenyewe mmeona. Kwa mipira mingapi pale? Sembuse wa magoli kufungwa sio kosa lake kwa kweli.
Aseme ndugu yangu, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa lolote ambayo utakuwa jitokeza, basi tutakuwa tunaendelea kutafutana ili mradi tupate kupata wasaa mzuri kabisa wa kudadavuliwa habari moto moto za huku na kule. Mimi nakushukuru sana kwamba ulikuwa na sisi toka hapo mwanzo na sasa tumefikia tamati kabisa. Cha msingi ni kuendelea kustay close na sisi kabisa Fetty Media, uendelee kupata habari moto moto kila wasaa. Fetty Media, better for.